Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Mkurugenzi Mtendaji wa shule ya awali na msingi ya New Precious Michese Dodoma, Justina Mhoja, amewataka wazazi na walezi wenye watoto ambao wana mahitaji maalum kuwapeleka kwenye shule za watu binafsi badala ya kuwa na hofu ya kukataliwa. Mhoja ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na MOHAB TV Habari jijini Dodoma.
Naitwa Justina William Mhoja. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shule ya New Precious awali na msingi. Shule yetu mpaka sasa ina darasa la tano. Tunapokea watoto ambao wana mahitaji maalum kwa sababu miundombinu yetu ni rafiki, iko kwa ajili ya watoto wa aina zote. Kwa hiyo tuna ngazi maalum kwa ajili ya walemavu, lakini pia tuna kwenye vyoo vyetu, vyoo viko pia tuna matundu ambayo ni maalum kwa ajili ya hawa watoto ambao pia ni walemavu. Kwa hiyo kiujumla miundombinu yetu ni rafiki kwa ajili ya watoto aina zote. Lakini pia tuna watoto wengine wana shida ya kusikia vizuri, wako wanatumia zile mashine, pia tunao, tunawapokea na tuko nao vizuri kabisa na wanaendelea vizuri na wazazi wanafurahi. Naomba kutoa tu wito kwa wazazi, walezi ambao wanafikiria kwamba labda shule za English medium zina ubaguzi, au kwa mfano shule, nisemee shule yangu mimi hasa New Precious, hatuna ubaguzi wa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nawashauri wazazi, walezi, wawalete watoto hao kama bado wako nyumbani. Bado ni mapema, saizi ni mwezi wa pili. Kwa hiyo tunawapokea vizuri kabisa na tunawahudumia vizuri na tunawasaidia pia. Hata wenzao wanafahamu kabisa, kwa hiyo wanawasaidia wenzao ambapo kukiwa na shida hawezi labda kucheza mchezo fulani, kwa sababu pia kuna michezo hapa na hao ni watoto ambao tunaongelea. Kwa hiyo wakati mwingine anatamani naye acheze, abembee. Kwa hiyo kuna bembea ambazo pia inaweza ikamsaidia mtoto ambaye mguu wake una shida asipande kwenye ile bembea ya slide, lakini akapanda kwenye bembea ile ya kawaida ya ku swing ile. Kwa hiyo wazazi, tusiwafiche watoto majumbani. Shule ya New Precious iko kwa ajili yenu. Karibuni sana sana sana. Uhamiaji wa kuwa makao makuu, japo ilikuwa ni makao makuu, lakini ule uhamiaji rasmi wa wafanyakazi au maofisi ya serikali kuja Dodoma, kwa kweli hata sisi wenye sekta binafsi, shule binafsi imetusaidia sana, kwa sababu kwa mfano mimi nilikuwa Dar es Salaam, sikuwa na uwezo wa kupata eneo kubwa la kuwa na shule ya msingi, nilikuwa na nasari kule. Nikapata fursa ya kuwa na shule, kupata eneo. Kwa hiyo wazazi ambao bado walikuwa wanafikiri kwamba Dodoma hakuna shule nzuri, Dodoma tumejipanga, shule sasa hivi ziko nyingi, lakini Precious imejipanga zaidi kwa ajili ya kuwahudumia watoto kuanzia kindergarten mpaka primary. Kwa hiyo wale wazazi ambao wanafikiri kwamba Dodoma hakuna shule nzuri, shule nzuri ipo Dodoma, hasa ya New Precious.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya awali na msingi wa New Precious Michese ameshukuru serikali kwa kuzindua mtaala mpya ulioboreshwa wa elimu ambao hivi sasa utawezesha wanafunzi kuwasaidia.
Kwa majina anaitwa Joseph Shinyanga, ni mwalimu mkuu wa New Precious Pre and Primary School. Mitaala hii iliyoboreshwa tumeanza kuitekeleza mwaka 2023. Tumeanza vizuri, bahati nzuri serikali yetu ni sikivu sana, na utekelezaji wake ulianza na semina, tulishirikishwa katika semina zile, na semina hizi zimekuwa ni za semina mwendelezo, zimekuwa zikifanyika mara nyingi na kwa tushirikishwa pia sisi walimu kutoka shule za private. Tunashukuru serikali ni sikivu, tunaendelea kuitekeleza kwa kiasi kikubwa. Changamoto zipo kwa kiasi fulani, Lakini changamoto zile ni chache sana. Bahati nzuri serikali ni sikivu. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Zipo lakini zimekuwa zikitatuliwa na serikali kwa muda ambapo zinajitokeza. Upatikanaji wa vitabu vile vinapatikana kwa kiasi kikubwa, vipo madukani, lakini pia sisi tumevinunua kwa kiasi kikubwa. Vinapatikana katika maduka ya vitabu, lakini pia duka la Taasisi ya Elimu Tanzania kwa hapa Dodoma vinapatikana kwa kiasi kikubwa tu. Katika hilo kwanza, kauli mbiu ya shule ni "It's a great place to nurture talents." Kwa sisi ni sehemu ya kuibua na kulea vipaji vya watoto. Kwa hiyo sisi huwa tunakaa na mtoto, tunamwangalia mtoto jambo gani analipenda. Tukishagundua hiyo sehemu, basi tunashirikiana na mzazi kuweza kumuongoza mtoto katika maeneo ambayo mtoto anayapenda, na kwa bahati nzuri watoto wetu wanafanya vizuri sana katika eneo hilo. Naomba sana wazazi na walezi wa watoto wetu, kwanza nawakaribisha New Precious Pre and Primary School. Lakini jambo la pili, naomba sana wazazi tuendelee kushikamana katika kuhakikisha maendeleo ya shule yetu. Najua maendeleo ya mwanafunzi na shule si ya mtu mmoja, ni kushirikiana pande tatu ambao ni shule, mtoto pamoja na mzazi. Kwa hiyo pale ambapo kuna changamoto fulani, basi wazazi nawaomba sana tushirikiane katika kuleta maendeleo ya shule yetu. Naamini watoto watafanya vizuri zaidi ambavyo wazazi wanategemea.
Amisa Musa, MOHAB TV, Dodoma.